Yaani mwenetu sisi tunakuombea maisha marefu.
Na PTV Tanzania.
PTV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa ili chama la wana, usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.
Wananiita KR Mula G baba, mziki mkubwa CD 700, au sio? Unaangalia PTV Tanzania afu una subscribe vile vile, au sio? Unapata mambo mengi katika mitandao, kila kitu, yani kila kinga flengwe humu humu ndani ya PTV Tanzania, au sio?
Ebana, kile kitu ambacho mashabiki wengi walikuwa wakikisubiri kwa hamu hatimaye kimetimia baada ya msanii Diamond Platnumz kupeana mabusu na mwenza wake huyo hapo jana. Lakini mashabiki wengi wamekuwa wakizungumza na kutoa maoni yao tofauti tofauti. Ebana, we hiki umekionaje bwana?
E bwana, hiki kitu mimi kwa mtazamo wangu naona ni jambo jema kabisa ambalo msanii Diamond Platnumz na mpenzi wake Zari the Boss Lady kwa mara nyingine, na maanisha mara ya pili, kurudiana na kuanza mahusiano yao, kwa sababu inavyoonekana haya mabusu ambayo msanii Diamond ameamua kumbusu Zari the Boss Lady, na inaonyesha kwamba Diamond kama alimisi hivi kwa kiasi kikubwa sana mrembo huyu Zari the Boss Lady, kwa sababu ukiangalia waliachana bila shaka sasa hivi kuna muda mrefu kidogo.
Ndio. Nafikiri sasa hivi kuna kama mwaka moja na nusu hivi.
Mm.
Nafikiri kwa haya mabusu ambayo ameonyesha Diamond kwa huyu mzazi mwenza huyu, nafikiri sasa ni Diamond amefikiria sana kwa mapana na marefu sana, na ukizingatia kwamba Diamond na huyu mzazi mwenza huyu ni kwamba walifanikiwa kupata watoto wawili.
Mm. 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 Mm.
Unajua sasa hivi hawa watoto wanahitaji kupata matunzo ya pande zote mbili, baba na mama.
Baba na mama. Mm.
Kwa hiyo nafikiri sasa hivi kwa Diamond, kwa sababu Diamond ni msanii mkubwa sana na Diamond ni msanii ambaye anaheshimika sana nchini hapa Tanzania, na nafikiri kwa sababu kitu ambacho kimemfanya Diamond kuweza kumrejesha huyu mzazi mwenzake, nafikiri tu kwa sababu ya wale watoto.
Mm. Zari the Boss.
Kwa sababu tu ya wale watoto, na hata pia mashabiki wengi walikuwa wanamlilia sana huyu
Zari the Boss Lady na Diamond wao warudiane hao.
ili waweze kurudiana na kuweza kutunza watoto na kuweza kulea tena wale watoto wao wawili.
Mm. Mm.
Kwanza ikumbuke kwamba unajua Diamond nafikiri waliachana tu na huyu mwanamke, lakini walikuwa bado wanapendana.
Na hivi ni mtu gani ambaye alikuwa anaonekana bado anampenda sana pale walivyoachana? Yaani walivyoachana Diamond na Zari, ni nani ambaye alikuwa anaonekana bado anamhitaji mwenzake hapa?
Ni Zari, kwa sababu hata walipoachana Zari aliamua tu kukaa kimya, na ndio maana hatukuweza kusikia labda Zari akitangaza mwanaume mpya.
Mm. Mm.
Unajua Zari sasa hivi ni mtu mzima ambaye anajitambua kwamba yeye alishakubali hata kama labda Diamond atakuwa ameamua kuoa mwanamke mwingine, hata vyovyote vile Diamond atakavyokuwa ameamua, basi yeye alikuwa yuko tayari.
Mm. Mm. Tuliona kipindi kile Diamond na Zari walivyoachana, Zari alidondosha machozi, machozi ya huzuni sana, na ile ilikuwa ni dalili kubwa sana ikionyesha kwamba Zari alikuwa bado anamhitaji Diamond Platnumz, lakini Diamond alikuwa ni mgumu kidogo kwenye kudondosha machozi.
Zari alikuwa bado anampenda sana Diamond. Nafikiri kwa sababu alikuwa amepata mwanamke mpya, na wakati mwingine unajua sisi wanaume wakati mwingine huwa tunakosea.
Mm. Mm.
Pale tunapokuwa na watu ambao wanatupenda, basi sisi tunaamua tu kufanya vituko vituko ili mradi tu kwamba kumuumiza mwenzako.
Mm. Mm.
Lakini kwa kitendo ambacho Diamond alikifanya kumwacha Zari, nafikiri kwa sio jambo sahihi wala alikuwa jambo jema sana.
Mm. Mm.
Na ilifikia wakati ambapo unajua kama Zari aliweza kumwaga machozi kipindi anaachwa na Diamond, nafikiri kwa sababu Zari alifikiria kwa mapana na marefu sana huko nyuma.
Mm.
Alihisi kwamba labda Diamond ndo chaguo lake la kwanza na la mwisho.
Mm.
Kwa hiyo ndo maana aliumia sana kipindi kile.
Mm.
Lakini Diamond ameonyesha mapenzi makubwa sana kwa kumpiga mabusu hadharani.
Mm.
Tena wakiwa kwenye gari. Na kama unavyojua kwamba mapaparazi wa hapa Bongo, wakati mwingine habari kama hizi huwa hawapitwi kabisa.
Hawapitwi.
Na ndio maana hii picha tumeona kwamba imetrend sana mitandaoni, ikimuonyesha Diamond Platnumz na Zari wakipeana mabusu hadharani.
Zari. Nafikiri kwamba hata kama wewe ulishawahi kuwa na mke wako alafu baadaye mkaja kuachana, lakini tena baadaye mkafikiria kidogo, bwana, hebu turudiane bwana. Sasa na wewe labda ungeweza kumpa busu kama lile ambalo Diamond amempa Zari the Boss Lady.
Unajua wakati mwingine watu wanapoachana, Kila mtu kwenye moyo wake huwa anakuwa na siri.
Mm. Mm. Mm.
Unajua wakati mwingine unapokutana na mpenzi mpya na kuonyesha manjonjo, yale manjonjo wakati mwingine ndoa yanawatoa wanaume wengi, frequency zao mara nyingi huwa zinatoka.
Mm.
Yale manjonjo wakati mwingine huwa ndo yanachangia wanaume wengi kuwaacha wake zao pale anapopata kitu kipya, chombo kipya cha nje, kwa sababu kinakuwa na maufundi na mautundu kama yote.
Mm. Mm. Kipya. Kwa hiyo Diamond kule Kenya wakati alipokuwa anaenda kupiga show alikuwa anakutana na Tanasha, alafu anampa mafundi mengi nini.
Ya, na kwa sababu na hata hivi kabla Diamond hajaachana na Tanasha, ilisemekana kwamba Diamond amempata mrembo mwingine tena pale pale Kenya, lakini hizo tu zilikuwa ni habari tu za mitandao.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mwisho wa siku Diamond Platnumz alipoachana na Tanasha, tuliona hii baada ya story kuzagazagaa kwamba kuna kifaa kingine bwana anataka kuking'oa pale Kenya.
Mm. Mm.
Lakini kwa sababu wa Kenya walishasema kwamba hawamtaki tena Diamond kudondoka tena nchini Kenya kwa sababu amemwacha Tanasha, nafikiri hizo habari zikapotea kabisa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hatujasikia kwamba Diamond labda akarejea tena pale Kenya, hakuweza kufanya hivyo.
Mm.
Hatimaye tu ukaingia mwezi wa Ramadhani, Diamond akaingia kwenye mfungo wa Ramadhani.
Mm.
Na sasa hivi baada ya mwezi kuisha, mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumeshuhudia kwamba Diamond akiweka ukaribu sana na mzazi mwenzake Zari the Boss Lady.
Mm. Mm.
Hatimaye sasa hivi wameamua kurejesha, wameamua kurudiana.
Mm.
Na hata hivyo jana, kama ulivyoona jana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, tuliona kwamba Diamond aliteka sana mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na yale mabusu ambayo alimuonyesha akiwa na Zari the Boss Lady kwenye gari.
Yale mabusu nini. Mm. Mm.
Kidogo hata mashabiki wengi wamekifurahia sana kitendo hicho cha msanii Diamond kumrejesha mzazi mwenzake huyo ambaye amebahatika kupata watoto wawili.
Mm. Bwana, hata wewe mtazamaji bwana, kama wewe na wewe ni moja ya watu ambao walishambwaga, ulishambwaga mpenzi wako bwana.
Sasa hivi ni wakati wetu bwana wa kuwarejesha watu bwana.
Na unapokuwa unamrejesha mpenzi wako jaribu bwana kumbusu, hata kama hujui kumbusu, jitahidi bwana.
Nafikiri watu wengi sasa hivi, vijana wengi ambao tuliachwa au tuliwaacha wapenzi wetu, nafikiri sasa hivi ni wakati wetu wa kuwarejesha au wapenzi wetu, kwa sababu tukiangalia tumetoka nao mbali sana na tumevumiliana mambo mengi na tulishasomana tabia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa hivi ni muda mwafaka sasa wa kurejesha wale waliokuwa wametuacha au wale waliokuwa tuliokuwa tumewaacha.
Mm.
Kwa kitendo ambacho Diamond amekifanya kwa
Zari.
kumrudisha mke wake au mpenzi wake huyo ambaye amebahatika kupata watoto wawili, nafikiri ni jambo jema.
Mm.
Kwanza inatufundisha, imeleta fundisho kubwa sana kwa vijana kuacha wapenzi wao bila makosa ambayo hayana mashiko.
Inatufundisha hata sisi ya. Na bila shaka tunapozungumza hapa kuna wengine sasa hivi wanaachana, kuna wengine sasa hivi wanaachana. Kwa hiyo shusha komenti yako hapo bwana, kama wewe ni moja ya watu ambao umeacha sasa hivi mke wako au umeachwa sasa hivi na mpenzi wako, shusha komenti yako hapo na kuna kitu utajifunza hapa katikati hapa.
Shusha komenti yako hapo nasi tutaipitia na kuangalia. Ndio.
Kwa hiyo twende sawa, twende sawa. Komenti yako hapo chini ni muhimu sana.
Nafikiri Diamond sasa hivi ameamua tu kuleta funzo kidogo.
Mm.
Ameamua kuleta funzo kwa vijana. Kikubwa zaidi tu tuzidi tu kuwaombea hawa watu, kama ameamua kweli kurudiana, basi tuwaombee tu maisha mema na maisha mema pia, na pia waendelee tu kufanya kazi kwa ushirikiano kama walivyokuwa wakishirikiana toka mwanzo.
Mm.
Na pia ningeomba hata msanii Rayvanny amrudishe mpenzi wake Fahima, na pia tuangalie hata wale wasanii wengine, iwe ni fundisho kwa wasanii wengine waliobaki ili kuwarudisha wapenzi wao ambao waliweza kuachana.
Mm. Fahima, kama ulishawahi kutembea na Irene Uwoya ama Tess Chocolate, rudi bwana.
Hata kama hata wakina Dogo Janja hawa, wakina Dogo Janja wanahangaika sana kwenye mahusiano.
Mm.
Ningetamani hata Dogo Janja naye amrudishe Irene Uwoya pale bwana. Lakini pia hata Konde Boy aliwahi kuwa na mahusiano
Uwoya au nani?
na huyu nani huyu Wolper.
Wolper. Mm.
Konde Boy aliwahi kuwa na mahusiano na Wolper. Ningetamani naye Konde Boy amrudishe bwana Wolper, kwa sababu Wolper anaonekana bado nampenda sana Konde Boy.
Mm. Arudi pale. Na mwache mzungu. Mm.
Lakini kwa Konde Boy nahisi da pale kwa mzungu unahisi pale
Jamaa Konde Boy pale hang'oki pale kwa mzungu pale.
kwa sababu niliona hata Masanja mkandamizaji anamwambia analiongelea swala la mzungu kumpenda Konde Boy, akawa anasisitiza kwamba hiyo ni bahati, Konde Boy asiachie pale.
Asikate uzi.
Asikate uzi. Kwa hiyo nafikiri kwa Konde Boy hawezi kumwacha mzungu bwana.
Yes, bwana mtazamaji, comment yako hapo chini ni muhimu sana. Tunazungumzia mahusiano ya Diamond Platnumz na mwanadada Zari the Boss Lady, kwa sababu tumeona wasanii wengi sana ambao wamekuwa wakiingia kwenye mahusiano, ndoa zao kama hazidumu hivi.
Imekuwa kama desturi kuwapiga chini.
Lakini bwana, bila shaka hata mtazamaji sasa hivi tunapozungumza hapa, pengine umeshambwaga mrembo wako ama mme wako umeshambwaga. Kwa hiyo comment yako hapo chini ni muhimu sana ili kuhakikisha kwamba mambo yanaenda sawa kabisa, ama vipi bwana? PTV Tanzania, fanya kusubscribe hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa. Comment yako hapo chini ni muhimu sana. Asante sana bwana.
Yaani mwenetu sisi tunakuombea maisha marefu.
Na PTV Tanzania.
PTV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa hili, chama la wana, usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.
Wananiita KR Mula G baba, mziki mkubwa CD 700, au sio? Unaangalia PTV Tanzania afu una subscribe vile vile, au sio? Unapata mambo mengi katika mitandao, kila kitu, yani kila kinga flengwe humu humu ndani ya PTV Tanzania, au sio?